Kuna wakati wa kutumia kitu kinaitwa dua. Mwambie mwenzako dua. Unasoma maandiko alafu unayapeleka vile vile kama ulivyoyasoma. Okay, kitu kingine akasema baada ya dua ni nini? Sala. Sasa sala, nisikilize, kwa Kiswahili ndio tunaita prayer ya kawaida. Sala, mnakumbuka wanafunzi wa Yesu walivyoenda kwa Yesu walimwambiaje? Bwana Yesu, tufundishe nini? Kusali. Tufundishe nini? Ninyi mnajua kwamba Wayahudi ndio watu wenye sala nyingi kuliko watu wote duniani, eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanasema Yesu tufundishe kusali, sio kwamba walikuwa wanaomba wafundishe kusali, waliona sala zake zinajibiwa. Kwa hiyo kiufupi walikuwa wanamwambia Yesu tufundishe kusali namna ambayo tukisali tutajibiwa. Kwa hiyo swala sio kwamba walikuwa hawajui kuomba, walikuwa wanajua kuomba, ila walikuwa wanataka namna ya kuomba ambayo watajibiwa. Yesu akawaambieje? Salini hivi. Hebu sema salini hivi. Alisema msalipo salini hivi. Hakusema msalipo salini haya. Haleluya. Wanyakyusa tuko pamoja hapo kwenye Kiswahili. Si unajua Wanyakyusa ni lugha yao ya kwanza ni Kiingereza. Kwa hiyo Kiswahili huwa kinasumbua kidogo. Shule wanaita iskulu. Haleluya. Kwa hiyo tuungane sasa hapo Wanyakyusa kwenye Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Alisema hivi, salini hivi, sio salini haya. Kwa Kiingereza anasema hivi, pray in this manner, not pray this prayer. Pray in this manner. Ombeni kwa kufuata huu mtiririko. Hiyo ni kitabu cha Mathayo sura ya 6, utaenda kusoma hapo kwa Kiingereza. Anasema pray after this manner. Kwa hiyo ile sala ya Bwana sio ya kuikariri kichwani alafu kuwa unakiri Baba yangu uliye mbinguni jina lako litukuzwe. No, anasema vile omba kwa kufuata huo mtiririko. Kwa hiyo kwenye maombi yako yoyote unayoita sala ambayo ndani yake yana kitu kinaitwa request. Ukiwa na kitu kinaitwa sala au maombi, maana yake ni kitu ambacho una request ndani yake. Biblia inasema whatever ye ask in prayer, chochote mtakachoomba kwenye sala mtajibiwa. Aminini kwamba mmepokea nacho kitakuwa kwenu. Kwa hiyo maombi ambayo tunaita maombi ni kwamba ndani yake yanakuwa kuna kitu una request, una request gari, una request afya, una request Mungu akupe mume kama umefikia umri wa kuolewa, una request Mungu akupe mke kama umefikia umri wa kuoa, kama hujafikia Mungu akuepushie mbali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni request zipo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapoenda kuomba lazima ufuate mtiririko wa sala ya Bwana. Sio salini haya, ni salini hivi. Kwa hiyo unasalije? Baba yangu uliye mbinguni. Anza kwanza na mahusiano yako na Mungu. Mueleze Mungu jinsi gani unavyomjua. Ndio maana ya kusema Baba yetu uliye mbinguni. Wewe unamjua Mungu kiasi gani? Kama unamjua Mungu kama rafiki yako, mwambie Mungu wewe ni rafiki yangu. Hapo ni kipengele cha kwanza cha Baba yangu uliye mbinguni. Baba yangu uliye mbinguni, wewe ni rafiki yangu. Unajua nakufahamu. Wewe ni mpenzi wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka akuponye siku hiyo, unaingilizia hapo hapo. Wewe ni Jehova Rafa, Mungu mponyaji. Kabla hujaenda mbali kusema Mungu niponye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nyie si mnafahamu baba zenu nyumbani, saa nyingine ukitaka kuwapa kitu unampamba kwanza. Baba umependeza leo. Kuna watu wewe unawafahamu kabisa, kuna rafiki yako akikutafuta atakwambia my friend huna baya, tajiri. Mitano tena kwako tajiri, Oktoba nina tiki. Unajua ehe tayari. Kuna jambo la kuomba huku chini. Kwa nini usiende mbele za Mungu kama hivyo? Mtukuze Mungu kwanza, msifie kwanza Mungu. Kama umejua kabisa umetenda dhambi na unataka Mungu akurehemu, unaanza mapema. Mungu wewe ni Mungu wa rehema. Ah, Bwana, katikati ya miaka umekuwa ukisamehe watu. Oh, umewasamehe watu ambao walikuwa hawastahili kusameheka. Ndipo unasema Bwana nisamehe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Anza kwanza na mahusiano. Alafu anasemaje? Baada ya Baba yetu mbinguni, jina lako litukuzwe. Anza kumtukuza Mungu. Unafahamu vitu vya Mungu, sifa za Mungu zitaje. Uligawanya bahari ya Shamu. Haleluya. Ndio maana unashangaa wewe, wenzako tunaomba saa moja, wewe dakika 5 zimeisha umemaliza kuomba. Haleluya. Zamani tulikuwa hivyo, umeanza tu kuomba, umeanza Baba katika jina la Yesu, unashangaa umesema amen. Wenzako ndo kwanza wapo kwenye kumtukuza Mungu, kumbe wenzako ndo wapo kwenye jina lako litukuzwe. Oh Bwana, miti yote inalisifu jina lako. Miti tena. Haleluya. Oh Mungu, kwa vinywa vya watoto wachanga umekamilisha sifa. Wewe umeshamaliza, umeombea familia, umeombea wadogo zako, umetafuta hadi kuombea shule, umeombea hadi shule ambayo hujasoma mwenyewe, yaani umetafuta kila kitu. Lakini mwenzako ndo kwanza yupo kwenye Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Bado alitukuza jina la Baba. Haleluya. Na unakuwa strategic. Unahitaji uponyaji, jina lako Jehova Rafa ndo litukuzwe. Unahitaji Mungu akupe kitu, jina lako Jehova Jireh ndo litukuzwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usimconfuse Mungu, usijitahidi kumconfuse Mungu kwa sababu hatakuwa confused. Unataka Mungu akuponye huko zako busy. Wewe you are Jehovah Shalom. Shalom wapi? Wewe watu wewe you are Jehovah Rafa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtukuze Mungu kwanza. Maombi yote inabidi yaanze na sifa. Mwambie mwenzako maombi yaanze na sifa. Mwambie yasianze moja kwa moja na ombi. Kwa Kiingereza unasema don't start with request, start with praises in prayer. Don't start with request. Usianze tu na kurequest, Baba nataka hiki. Haleluya. Haleluya. Hivi fikiria mtu anaingia chumbani kwako tu, labda mdogo wako ameingia pa dada 500. Dada 500. Ha. Ndo salamu, si ndio tunavyojibugi? Ndo salamu. Mbona unafika kwa Mungu tu, Baba nisaidie? Ndo salamu. Haleluya. Na mimi pia kwa Mungu unamsalimia kwanza. Kama umekaa na mahusiano mazuri na Mungu, unaanza kabisa Mungu shikamoo. Bwana Yesu asifiwe. Unafikia hata stage hiyo, good morning Holy Spirit. Oh, it's wonderful to be here. Unamsifia kwanza kabla hujaenda kwenye maombi yako. Sio unapitiliza tu, kwa sababu maombi ni zaidi tu ya kupata hicho unachokihitaji. Maombi ni mahusiano. Mungu anataka muongee kwanza sentensi za kimahusiano, msifie kwanza. Muongee, eleza ufahamu wako jinsi gani unavyomjua, unamuelewa Mungu kiasi gani kwanza. Mungu aone kweli hili toto langu linanijua kweli kweli. Ulikuwa umeomba gari moja, anamwambia Gabriel weka matatu hapa. Alikuwa ameomba IST, mpe na V8. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwani unamjua Mungu? Kwa sababu kitakacho kusaidia kufika mbali sio tu kuomba, no, wamjuao Mungu wao ndio watakuwa hodari. Muonyeshe Mungu namna gani unaomjua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kitakachokupa uhodari ni namna ambavyo unamjua Mungu wako. Biblia inasema wamjuao Mungu wao watakuwa hodari, nao watatenda mambo makuu. They will do great exploits. Muonyeshe Mungu how much you know him. Haleluya. Na kumuonyesha Mungu how much you know him ndio hicho kipengele cha Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hapo ndio jimwae mwae. Haleluya. Muonyeshe Mungu unamjua kiasi gani, ili hata mtu aliyekaa pembeni na wewe ashangae. Unaambia wewe ni Jehovah fire fire. Haleluya. Sasa hili jina halijaitokea kwenye Biblia hili. Hili ni la kwangu mimi mwenyewe kwa sababu Mungu wangu ni moto ulao. Naliongezea Jehovah fire fire. Haleluya. You are God of money, God of millions, God of dollars. Oh, you are not God of coin coin. Hallelujah. You are God of not not. Hallelujah. Muonyeshe Mungu the way you know him. Bwana Yesu asifiwe. Msifie. Baada ya Baba yetu mbinguni jina lako litukuzwe, ikafuata kipengele gani? Ufalme wako uje. Sasa nisikilizeni rafiki zangu. Usiombe ufalme wa Mungu uje kama hujui ufalme wa Mungu ni nini. Narudia mapema kabisa. Watu washapigwaga hapa. Bize kwenye maombi, Baba ufalme wako uje. Baba ufalme wako uje. Unajua maana ufalme wa Mungu ni nini? Biblia inasema hivi, ufalme wa Mungu umefanana na, kasome vile vitu vyote ambavyo ufalme wa Mungu umefanana na hivyo, ndio ujue ufalme wa Mungu ni nini. Kwa sababu Biblia inasema hivi, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa, si ndio? Lakini unapotaka kutafuta ufalme, ujue kwanza ufalme ni nini, kwa sababu huwezi kutafuta usichokijua. Haleluya. Haleluya. Ngoja ni naomba mtu mmoja nionyeshe capacitor. Si nimesoma umeme. Haleluya. Watu wa umeme tu ndio wanaanza kuangalia angalia kwenye hivi vifaa watafute capacitors. Ila nyinyi wengine wote hakuna anayetafuta capacitor. Mwingine anaangalia kwenye Biblia yake, hamna capacitor. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo huwezi kutafuta usichokijua, si ndio? Huwezi kutafuta usichokijua. So jua kwanza ufalme wa Mungu ni nini. Moja katika kitu ambacho ufalme wa Mungu umefananishwa nacho, anasema ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyeliona shamba, aliona lulu nzuri katika shamba, akaenda akauza vyote alivyo navyo, akalinunua shamba lile. So the moment tunamwambia Mungu, ninaomba ufalme wako uje, anamwambia Mungu, niko tayari kuuza vyote nilivyo navyo ninunue huo ufalme. Uko tayari sasa? Unamwambia Mungu, nipo tayari kuacha vyote nilivyo navyo. Haleluya. Na una boyfriend wako ambaye Mungu hamtaki, lakini uko busy kwenye maombi, Mungu ufalme wako uje. Haleluya. Mungu anasema are you serious? Kama utamwacha na huyo for me. Bwana asifiwe. Unashangaa mtoto tu kwenye maombi umeambiwa tu it's over. Kwa nini? You are too good. Yaani umeacha kwa sababu you are too good. Haleluya. Si unajua dada wakitafuta sababu ya kukuacha mpendo, hawakosi. Sasa kukwambia tu yani hivi, kwa nini leo kiatu chako umevaa chekundu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaposema ufalme wako uje, lazima ujue ufalme. Ufalme ni nini? Anasema ufalme umefananishwa na chachu kidogo iliyotiwa katika pishi tatu za unga, kisha ikachachua pishi zote. Maana yake anasema Mungu, naomba ufalme wako. Maana yake naomba neno ambalo ukinipa, hata kama nitaliongea mara moja, litaathiri kila mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama itaonekana kama ni dogo, litaathiri kila kitu kwenye maisha yangu. Huo ndio ufalme wa Mungu. Ni vitu vidogo vinavyoanza kwenye udogo, lakini mwisho wa siku vinaishia kwenye ukuu. Haleluya. Biblia inasema ni wanafananishwa na kama mpunje ya haradali ambayo ilipandwa ikawa ni katika mboga ndogo na mbegu ndogo kuliko zote, lakini mwisho wa siku inakuja kuwa mti mkubwa. Kwa hiyo unapomwambia Mungu ufalme wako uje, unamwambia Mungu nipo tayari kuanza katika udogo, lakini najua mwisho wangu hautakuwa katika udogo. Sema tena ufalme wako uje. Sema tena ufalme wako uje. Haleluya. Unaposema ufalme wako uje, maana yake nini? Mungu, give me your wisdom. Mungu nipe hekima yako. Si unafahamu ufalme wa Mungu ufananishwa na wanawali 10, si ndio? Watano wenye busara, watano wenye wapumbavu. Kwa hiyo usitaki kukaa upande wa wapumbavu, kwa sababu walioingia kwenye ufalme ni wenye hekima. So unaposema ufalme wako uje, maana yake Mungu anahitaji hekima yako. Alafu unashangaa umemaliza hayo maombi, Mungu anakupa vitabu, unaanza kuwa mvivu kusoma vitabu. Umeomba mwenyewe ufalme wake uje. Hekima amezipata wapi? Zipo kwenye vitabu, anataka akupe. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena ufalme wako uje. Sema tena ufalme wako uje. Haleluya. Na upendo huo mfano wa wanawali, Biblia inasema hivi, kulikuwa kuna wanawali 10, si ndio? Watano wenye busara, watano wapumbavu. 10 virgins. And bad enough, they were virgins but 5 fools. Hey, kumbe virginity is not kipimo cha wisdom. There are people who are virgin and still fools. Hey, God forbid. Isiwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaposema ufalme wako uje, lazima ujue kuna kitu gani ambacho nakiita. Baada ya ufalme wake uje, nini kifanyike? Mapenzi yako. Kwa unapoingia kwenye maombi ya Mungu, kweli nimekuja na cha kwangu kwenye ombi, lakini ninachohitaji nini? Mapenzi yako yatimizwe. Not my will but your will. Sio mapenzi yangu bali mapenzi yako. Unakumbuka maombi ya Yesu Getsemane? Si kama mimi nitakavyo bali wewe utakavyo. Si kama mimi nitakavyo bali mapenzi yako yatimizwe. Lazima wewe kwenye maombi umekubali. Hiyo ndio inaitwa sala. Ufuate huu utaratibu, utaratibu wa kusema Mungu, mapenzi yako tu ndio yatimizwe kwenye maisha yangu. Hata kama kuna kitu ni kizuri sana, lakini sio cha kwako, kiondoke kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakuu, watu wote ambao ni wakubwa kwenye huu ulimwengu, watu wote ambao wana nguvu za Mungu, watu wote ambao Mungu anawatumia, hawajaacha vitu vibaya peke yake, wameacha vitu vibaya na kuna vitu vizuri wamewahi viacha. Mwalimu mwenzako, ukiita mapenzi ya Mungu yaje, kuna vitu vizuri inabidi uviache, sio vibaya tu. Haleluya, haleluya. Paulo anasemaje? Mambo yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa kama ni hasara kwa ajili ya uzuri wa Kristo. Anasema zaidi ya hayo niliyahesabu kama mavi ili nimpate Kristo. Haleluya. Kuna wakati Kristo akija kwako, kuna vitu ni vya maana kabisa atataka uviache. Haleluya. Sio kwamba wengi mnaaminiki kwamba Mungu akija kwako atakuondolea mambo mabaya tu. No, haondoi mabaya tu na mazuri. Ambaye kweli ni mazuri lakini sio ya kwako. Anasema sio kila kitu chema chafaa. Anasema kila kitu ni chema lakini si vitu vyote vinavyofaa. Kinaweza ikawa chema ila hakikufai. Mungu anaweza akakukuta upo na ka girlfriend kako kazuri kweli kweli na kanaokoka, kananena kwa lugha za malaika, za wanadamu na za Roho Mtakatifu za kipekee, lakini Mungu anakuambia huyo sio mke wako. Ndia Bwana, nani mwingine atakuwa kama huyu? Bwana anakuambia ah, kuna mwingine kule. Unaenda kukutana na kamtu, hey Lord Jesus. Haleluya. Haleluya. Muhimu zao kuna vizuri pia vya kuacha. Kristo akija, kuna vitu atavibadilisha kwenye maisha yako. Some things are good. Kuna vitu ni vizuri lakini atataka kuvichange. Na ukisema mapenzi yako yatimizwe, Yesu anakuangalia anasema, is this lady serious? Is this man serious? Kwa sababu kuna vitu ataviondoa kwenye maisha yako vilikuwa vya maana. Kuna watu walikuwa na kazi za maana, wanalipwa a lot of money, alafu Mungu anatokea suddenly anamwambia acha kazi. Namwangalia Yesu. Wakati naenda kindergarten ulikuwepo, primary ulikuwepo, secondary ulikuwepo, na pambana na udaktari pale na nili mchasi ulikuwepo. Leo ndo nimeajiriwa ndo unakuja kusema niache kazi. Si ungeniambia nisisome kabisa sasa. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati Mungu anaweza kukufanya uache vitu vya maana. Bwana Yesu asifiwe. Ili ufanye cha kwake ambacho kitakuwa cha maana zaidi. Mwambie mwenzako tena, watu wakuu hawajaacha mambo mabaya peke yake, na kuna mazuri wameyaacha. Kitabu cha Waebrania 12 mstari wa kwanza inasemaje? Waebrania 12:1. Nitaka nisifundishe muda mrefu, lakini nasikia upako wa kufundisha, si niendelee? Waebrania 12:1 anasema hivi: basi na sisi pia Kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Hebu sema tuweke kando kila mzigo na dhambi ile inayotuzonga kwa upesi. Alafu akasemeje? Na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Anasema to race ni mashindano ya mbio. Sasa anasema kwenye mashindano ya mbio haya ya kiroho kuna vitu viwili vya kuviacha. Cha kwanza ni dhambi, lakini cha pili sio dhambi, ni mzigo mzito. Kwa hiyo sio kila wakati Mungu anataka uache dhambi. Kuna wakati Mungu anataka uache dhambi alafu uache na mzigo. Kuna kitu sio dhambi ila Mungu atakwambia usifanye. Haleluya. Mwambie mwenzako kuna kitu sio dhambi kwako, lakini Mungu anakiita mzigo. Haleluya. Hujaona mpendo katika Bwana, Mungu anakuambia usiangalie movie, afu unaenda kwa pastor mwingine unamkuta anaangalia movie. Mizigo tunatofautiana. Hizi weight ni tofauti. Weight ambayo Mungu anaiweka kwangu ni tofauti na atakayokuambia wewe. Kwa Samson alimwambia usinyoe nywele, si ndio? Hakumwambia hivyo Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Usikopi mpendo katika Bwana. Nimesikia Bloeza anafunga siku 3 kwa wiki na mimi nafunga 3 kwa wiki. Mungu amekwambia. Nimesikia mtumishi fulani alifunga siku 40 kavu. Okay, mpendo katika Bwana, tutakuzika 22. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunatofautiana hizi weight ziko tofauti. Mungu anaweza akaenda kwa huyu akamwambia usifanye hiki, wewe movie no. Huyu akamwambia wewe magame no. Alafu kuna mwingine akamkuta ni pasta wa upako kweli kweli, yupo kwenye game station anacheza game. Here is a pastor, how comes? No, tunatofautiana weight. Haleluya. Samson angekuwa anatembea anakuja kuwakuta wapendwa katika Bwana wakina Simon Petro wanapiga miujiza mpaka vivuli vinaponya watu, alafu wamekata nywele. Sasa ila Mungu ulinionea kwa kweli. Yaani mimi nywele zangu sikati. Ili jamaa zinapiga mirako zote hizi nywele nimekata. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu mwenzako tunatofautiana weight za kuacha. Kuweka mbali dhambi, wote tunaweka dhambi zile zile pembeni. Lakini kija kwenye swala la weight tunatofautiana. Mungu anaweza kaenda kwa mwingine akamwambia wewe weight yako kila siku Ijumaa hakikisha umekesha, usilale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila ikifika Ijumaa, mpendo katika Bwana halali, ana kesha zake.